Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza nahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuifunge Ramadhani hadi tuikamilishe, na atufanyie wepesi kufanya mengi yanayomfurahisha, na aweze kutusamehe mengi makosa na madhambi tuliyokuwa nayo. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tumeipata, hatujui tutaimaliza. Tunamwomba Allah hizo siku chache ambazo kwamba tushazipata awe tayari ameshatutakabalia yale machache mazuri tuliyoyatanguliza, na tunamwomba Allah kadhalika atusamehe yale mengi maovu ambao kwamba tumeteleza tukayafanya. Kwanza kabisa nitapenda kuanza muhadhara wangu huu na utangulizi huu. Kitu ambacho kwamba unakifanya kila siku na kitu unachokifanya part time, ni kitu kipi mtu anatakiwa akizoee? Naam, as'alukum su'alan wahidan, الشيء الذي تطبقه كل يوم تكرارا والشيء الذي تطبقه على حسب الأزمنة، فأيهما من هذين الشيئين يكون يسيرا لك في تطبيقه؟ Kitu ambacho kwamba kila siku wakitekeleza na kitu ambacho kwamba unakitekeleza baadhi ya wakati ama zama, ni kitu kipi kati ya hivi viwili inakuwa ni wepesi kwako kukitekeleza au unakizoea? Naam, ya kwanza, mumeelewa swali langu ama mjaelewa? Au somo ni kali leo? Kitu ambacho kwamba kila siku unakifanya na kitu ambacho kwamba unakifanya zama fulani, ni kitu gani ambacho kwamba sisi binadamu tutakizoea? Je, kile cha part time ama kile cha everyday? Naam, ila kila siku zile. Mashallah. Swali yangu ya pili, kitu ya kila siku na ile kitu ya part time, ni ipi kuitekeleza inakuwa nyepesi? Ni ile kila siku. Sawa, mashallah. Sasa hapa ndio tunakuja katika masikitiko. Ramadhani kufunga ni kila siku ama ni part time? Part time, ndio. Lakini kuswali je, ni kila siku ama ni siku fulani? Kila siku tunaswali mara ngapi? Mara tano. Lakini Ramadhani ambayo kwamba ni mwezi mmoja only kwa 12 month ya mwaka mzima, only one month tunaofunga kimfululizo Ramadhani. Muislamu atakuwa mwepesi kufunga, lakini atakuwa mzito kuswali, wakati swala iko kila siku.
Wakati swala tunaiswali sana mara 5 per day, lakini mtu swala hataswali, kufunga atafanya nini? Atafunga. Kwani huyu mtu yuko sawa? Naam. Kwa sababu kitu ambacho ni rahisi ni ile inafanywa sana, ni ile kila siku tutafanya ndo rahisi, ndo tunaizoea. Lakini ile swala 5 ya kila siku mtu atashindwa kuitekeleza Ramadhani isipokuwa magharibi, kwa sababu hiyo unaotea adhana ya magharibi kama mpira wa penalti, kwa sababu ndio wafungwa mwadhini watoka kwa mateso. Sababu wengine wanachukulia kufunga Ramadhani si ibada, ni mateso. Ndio maana utapata mtu amfunga Ramadhani, Allah anasoma leo kali. Sheikh, Ramadhani haijaletwa ili kufanya wewe uwe mvivu. Ramadhani haijakuja ili kufanya mimi na wewe tuzembee. Ramadhani imekuja kutufanya tuwe wakakamavu. Ndo mnaona vita vya kwanza kupiganwa vya Kiislamu vilipiganwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vita vya kwanza vya Kiislamu vilipiganwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni vita gani hivyo? Na Ghazwatu Badr. Na subhanallah, vita hivi Waislamu walikuwa 314, 314, na makafiri walikuwa wengi zaidi ya Waislamu zaidi ya mara 3. Yaani Muislamu mmoja ilikuwa ni sawa sawa na makafiri wangapi? Watatu ama wanne. Na Waislamu wamefunga na wakaingia wakashinda. Lakini sisi leo hatuingii vitani, lakini ukishafunga hivi tena wale wenye kufanya kazi za mjengo kwamba ni dharura, nikifunga sitajenga vizuri, inabidi ale ndio apate kujenga. Kitu chengine bado tuko katika utangulizi, kuswali. Angalia, subhanallah, hadithi al-Qudusi imekuja, Allah tabaraka wa taala asema kullu amali ibni adama lahu illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi, amali ya binadamu zote ni zake isipokuwa somo ni yangu mimi na mimi ndo nitalipa somo. Allah anasema ibada zote tunazotekeleza ni zetu isipokuwa somo ni yake, yeye ndo atalipa somo. Ibada zote ni za Allah, lakini kwa nini amezinasibisha kwetu? Somo ndo akasema ni yake, kwa sababu ibada zingine tunajua malipo yake yakoje. Allah ameweka malipo ya kwa aina kadhaa. Aina ya kwanza, ukifanya jema moja walipwa mara 10. Aina ya pili, ukifanya jema moja walipwa mara 100. Aina ya tatu, ukifanya jema moja walipwa mara 700. Nne, ukifanya jema moja walipwa malipo isiyojulikana. Sawa? Sasa Allah katika hadithi kuza isipokuwa somo ni yangu mimi ndiyo nitailipa somo. Hapa kuna kitu nataka niwafahamishe. Kwa nini Allah amesema somo ni yake yeye, yeye ndiyo atailipa? Sababu hizi zichukueni. Kwanza, somo ni ibada pekee ambao kwamba hakuna anayejua aliyetekeleza hiyo ibada isipokuwa Allah peke yake. Mimi nikiswali hapa, wewe si utajua nimeswali, si ndio? Na Allah pia yajua nimeswali, si ndio? Lakini mimi ikiwa nimefunga ama sijafunga, wewe waweza jua kweli? Ha? Mimi nikuuliza, je, mimi nimefunga ama sijafunga? Mtasema mimi nimefunga kwa sababu mwaniwekea dhana nzuri. Lakini hamwezi sema nimemuona amefunga, nimemuona. Yawezekana hiyo kweli? Ha? Ama unaweza mwambia mtu wewe uko na riaa katika kufunga, wewe ufunge ikhlas, uko na riaa. Yawezekana? Funga ni ibada pekee ambayo kwamba wewe ukiitekeleza huwezi kumuonesha mwingine kwamba umeitekeleza. Ni kweli si kweli? Ha?
Kuna mtu hapa anaweza muonesha mwenzake ni namna gani amefunga? Yuko? Hakuna. Sawa? Lakini masikitiko, subhanallah, ibada hii ya kufunga haionekani isipokuwa na nani? Allah. Sisi binadamu hatujui ni nani amefunga. Ibada hii tutaitekeleza, lakini ibada ya swala ambayo kwamba binadamu wanaona na Allah anaona, hatuoni haya kuiacha. Man la yastahi min an-nas la yastahi min Allah, asiyemuonea haya binadamu hawezi muonea haya Allah. Saumu binadamu hajui kama umefunga au hujafunga, lakini wahakikisha kwamba mimi ni mkweli nimefunga. Swala binadamu yajua umeswali ama haujaswali, lakini haujali, potelea mbali, nikiswali siposwali, muhimu mimi nimefanyaje? Muhimu nimefunga. Je, kati ya saumu na swala ipi ndio bora zaidi? Naam, nijibuni, kati ya saumu na swala ipi ni bora zaidi? Swala. Naam, jibu zuri kabisa, swala ni bora zaidi. Lakini inakuwaje wakati wetu wa sasa mtu atakuwa tayari kuacha skula 12 hours, lakini hayuko tayari kuacha biashara zake only 1 hour hadi aswali? Kwa sababu swala tano, chukulia kila swala 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes. Ni how many minutes? 50 minutes. Yaani mtu hayuko tayari kuacha 50 minutes atekeleze swala ya faradhi, lakini yuko tayari kuacha 12 hours asile chakula wala kinywaji. Kwa hiyo mtu yuko yotumia akili vizuri na yuko bright. Si mwenye akili, kitu rahisi ni gani kati ya kuacha kula 12 hours na kuacha biashara yako ama mchezo unaocheza ama shughuli yoyote kwa muda 1 hour kwa sababu ya swala? Ni ipi ni rahisi kati ya hizi mbili? Naam. Alhamdulillah. Naam. Saa wahida, jisaa moja ndo rahisi. Kuacha 1 hour uswali swala tano ni rahisi kushinda kuacha 12 hours kula na kunywa. Kwa sababu kula na kunywa kila siku lazima ule, kila siku lazima unywe, kila siku lazima hizi uwe nazo. Lakini mtu atakuwa tayari aache kula 12 hours, lakini hayuko tayari kutekeleza swala only 50 minutes, swala tano, 50 minutes, swala tano. Tunaelekea wapi sisi? Ndio maana hiyo nikasema mimi niweke muhadhara wangu kuhusu sifatu swala. Tuongelee hii swala katika sheria yetu iko na thamani gani? Iko na uzito gani? Ukimwona mtu yuatunza kitu, basi jua yajua thamani ya hicho kitu, si ndio? Mtoto waweza muona yuachezea simu, hata kwa maji atatia, lakini mtu mzima yuweza tia simu yake ndani ya maji, kwa sababu yajua ile simu ina thamani, akitia ndani ya maji itaharibika, lakini mtoto hajui. Na watu kwa sababu wamekosa kujua uzito na thamani ya swala, ndio maana wakabakia wakifunga lakini hawaswali. Yasumuna wala yusallun, wanafunga na hawaswali. Na mtu yoyote anayefunga na haswali ni kama vile unaweka simu chaji na haina betri, itajaa kweli hiyo simu? Ha? Wewe unaonaje mtu akwambia hii simu niwekee chaji na wewe unaona ile simu haina betri, utamwona yuko na akili timamu ama yuko na mapungufu ya akili? Sitakuwa ni mwanawazimu. Swala ni ibada anayoipenda Allah tabaraka wa taala kushinda ibada zote. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam Alipoambiwa na kuulizwa, ayul amali ahabbu ila Allah, ni amali gani anayoipenda zaidi Allah tabaraka wa taala? Mtume akajibu akasema, as-salatu ala miqatiha, ni mtu kuswali kwa wakati. Leo itakuwaje wewe uwe unatarajia Allah atakabali saumu yako wakati umeacha kutekeleza kile akipendacho Mola wako? Wewe umeacha kutekeleza swala, ibada anayoipenda Allah, wafunga peke yake, kisha watarajia saumu yako itakubaliwa. La. Sasa hichi ndo kitabu kitakuja kutuzindua mambo mengi. Wallahi naambieni, ikiwa hichi kitabu tutakisomesha hapa, vitu vingine mutasikia, mutashtuka. Lakini siku zote kigeni huwa kinashangaza. Sasa nyinyi tuweni pamoja, hichi kitabu tukisome ili tuelimike. Ramadhani hii ikiisha, tuseme tumepata kitu fulani, tubakie tukiswali ndani ya Ramadhani na tuendelee tukiswali hata baada ya Ramadhani. Kitabu hichi kimetungwa na mmoja katika wasomi wakubwa anaitwa Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen. Tunaanza kitabu chake. Ameanza kwa kueleza taarifu sala, yani maelezo swala ni nini, maana yake ni nini, maana ya swala. Sote hapa sisi tunaswali, si ndio? Tunaswali. Hivi wewe mtu si Muislamu aje kuulize wewe waswali? Naswali. Ni nini maana swala? Utamjibu nini? Nini maana swala? Utamjibu maana swala ni kurukuu na kusujudu, au maana swala ni ibada, au maana swala ni nini? Swala kizungu unahitaji na prayer. Swala inaitwa prayer, sawa? Na ibada inaitwaje? Worship. Worship maana yake nini? Kuabudu, si ndio? Mashaallah. Sasa tusikieni maana ya swala ni nini. Prayer inaweza kuwa ni swala na prayer inaweza kuwa ni maombi, si ndio? Nasema as-salatu fi lugha, swala katika lugha ya Kiarabu. Ukisema neno swala katika lugha ya Kiarabu maana yake ni nini? Ad-du'a ni maombi. Swala ni maombi. Ndio hata wale wasiokuwa Waislamu wa Kristo watakwambia sisi kidogo tunaenda kanisani kusali, bimaana tunaenda kanisani kufanya maombi, si ndio? Sisi tusali. Au wengine ukitaka kwamba tufanye maombi, ukafunga macho kidogo tuswali, bimaana kusudia afanye maombi. Kwa hiyo as-sala katika lugha ya Kiarabu bimaana ad-du'a, na hii iko katika Qur'an. Allah anamwambia Mtume Muhammad, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum, chukua katika mali yao sadaka uwatahirishe wao kupitia sadaka na uwatakase wao kupitia sadaka zao, kisha wasalli alaihim, kisha waombee dua wao. Hakika dua yako kwao itawapatia utulivu. Kwa hiyo swala katika lugha ya Kiarabu inakusudiwa kwa maana ya dua, sawa, maombi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake, idha du'iya ahadukum falyajib fa in kana sa'iman falyusalli wa in kana muftiran falyat'am. Anasema akiitwa mmoja wenu kwa walima ajibu mwito, ikiwa amefunga falyusalli, basi amuombee dua yule aliyemuita. Falyusalli, amuombee dua yule aliyemuita.
Wa in kana muftira, na ikiwa amefuturu, bimaana hajafunga, falyat'am, basi ale. Akubali ule mwito aende kufanya nini? Ale. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu swala kwa maana ya dua. Ndio mshairi akasema, taqulu binti waqad qarubtu murtahila ya rabbi jannib abi al-awsaba wal waj'a alayki mithlu alladhi sallaiti faghtamidhi nawman fa inna lijambi almar'i muttaja'a. Binti yake alikuwa anasema wakati yeye baba amekaribia kuondoka, yomwaga binti. Binti anamwambia Mola wake, ewe Mola wangu, mwepushie babangu maradhi na uchungu wa kuumwa na kichwa. Baba akamwambia mtu binti yake, alayki mithlu alladhi sallaiti faghtamidhi, wewe pia upatwe na ile dua ulioniombea mimi, lala kiutulivu. Babako atapatwa na ugonjwa, wala babako ataumwa na kichwa. Kwa hiyo swala ni dua. Ama katika sheria swala maana yake ni nini? Katika sheria ni nini maana ya swala? Katika sheria swala ibadatun, ni ibada. Ibada gani? Je, ni ibada yoyote? Ni ibada tofauti. Ibadatun ni ibada. Ibada gani? Dhatu aqwali wa af'ali mahsusati, ni ibada yenye maneno na matendo mahsusi, yenye maneno na matendo mahsusi. Ibada hiyo muftatihatun bitakbiri mukhtatimatun bitaslimi, ibada inayoanzishwa kwa takbiratul ihram, Allahu akbar. Ibada hiyo inamalizika kwa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwa hiyo swala kisheria ni ibada yenye maneno na matendo maalum, maneno na matendo yanayohusu ibada hiyo. Ibada hiyo inaanzishwa na takbiratul ihram na ibada hiyo inakamilishwa na kuisha na assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mumeelewa vizuri? Kulingana na haya maelezo niliyotoa, je, kumswalia maiti inaitwa pia ni swala ama si swala? Ni swala ama si swala? Kumswalia maiti, kuswalia janaeza, hiyo ni swala ama si swala? Ni swala, kwa sababu ukianza unaanza na takbiratul ihram, Allahu akbar, si ndio? Na ukimaliza ili muondoke, mnamalizaje? Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Kwa hiyo haya ndio maelezo. Asema swala ni ibada yenye maneno maalum, matendo maalum, yaanza kwa takbiratul ihram na yaisha kwa salam. Kwa hiyo hata kumswalia janaeza pia inaitwa ni swala. Fayashmulu dhalika as-salawati al-khamsi wal-jum'ati wa salati al-janazati wa sujudi at-tilawati wa sujudi ash-shukri in qulna biiftitahihima bitakbiri wa ikhtitamihima bitaslimi. Inakusanya haya maelezo swala tano na swala ya Ijumaa na swala ya janaeza na sujudu tilawa, sijida ya kisomo. Sijida ya kisomo ni pale unaposomewa Qur'an ukafika aya na kuamrisha usujudu. Mfano Allah tabaraka wa taala Aliposema katika Qur'an, bala innahu dhanna an lan yahur wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri fasawfa yuhasabu fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura innahu dhanna an lan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira fala uqsimu bishafaq wal-layli wama wasaq wal-qamari idha ittasaq latarkabunna tabaqan an tabaq fama lahum la yu'minun wa idha quri'a alayhim al-Qur'anu la yasjudun. Hiyo aya ukifika hapo unabidi usujudu, inaitwa sijidatu tilawa, sijida ya kisomo. Sasa kuna wale watu wanasema kwamba hii sijidatu tilawa huwezi kusujudu mpaka upige takbir. Ndio maana ukiwa katika swala ukifika katika aya hiyo wasema Allahu Akbar, wasujudu. Na ukitoka kusujudu ili uendelee kusoma, kuna wale wanaosema kwamba lazima utoe salamu ndio uendelee kusoma. Na hivyo hivyo sijidatu shukri, sijidatu shukri, wewe umeketi kwa leo mke wako ajifungua, ukawa unaomba Mungu ukidhania mke wangu hali aliyokuwa nao huenda akajifungua kwa operation, mara mbwa ashajifungua tayari, ile kwa furaha amejifungua tena mapacha, wasujudu kumshukuru Mola wako, inaitwa sijidatu ashukri. Kwa hiyo hiyo swala inaingia hapo. Wala yashmulu dhalika at-tawafu bilbait, na kutufu al-Kaaba haitwi swala, kwa sababu tawaf haianzi kwa takbiratul ihram wala tawaf haiishi kwa salamu, si ndio? Hauwezi sema naanza tawafu, anza Allahu akbar, alafu ukimaliza ile mara saba usema asalamu alaykum wa rahmatullah, salamu la. Kwa hiyo bi maana tawaf haiitwi swala, tawaf si swala. Ama hadithi inayosema at-tawafu bilbaiti salatun, kutufu al-Kaaba ni swala, fa innahu lam yathbut an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hadithi hiyo haijathubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, inshallah leo tutaweza kukomea hapa kujua ni nini maana ya swala. Tumeshajua, kesho tutakuja tuongee ni lini na ni wapi ilifaradhishwa swala inshallah. Mpaka hapa, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.